Sana.
Kwa majina unaitwa nani kwa wale ambao bado hawakujui, mheshimiwa?
Mimi naitwa ODM.
ODM.
Yes. Inamaanisha Odhiambo David Magoba.
Oh, Odhiambo David Magoba.
Yes.
Okay, umezaliwa pande gani ya Kenya?
Mimi nimezaliwa Western, Busia County, Butula Sub County, Marachi Central, Bukhalalire Sub Location, Murumba Village. That's my village.
Okay, kuna wale ambao wangependa kujua your political affiliation.
Yeah, mimi ni mtu wa ODM. Na mimi ni ODM na ODM ni mimi. Na ndio maana yake naitwa ODM.
Okay.
Yes.
Okay, when did you join ODM?
ODM ndio join 2007. Yeah, ndio nilisimama mara yangu ya kwanza. Yeah, ward ilikuwa inaitwa Marachi Central in Western Busia. West, I mean Western Kenya. My village, my ward. Yeah, mahali nilizaliwa. Hapo ndio nilianzia siasa yangu. Kura haikutosha. 2013 nikajaribu tena. Kura haikutosha, nikaona ai, hawa wasee maybe wanaona ya kwamba sitoshi mboga nyumbani, na pia wanaona ya kwamba nimekaa Nairobi sana. Wakaniambia wewe nenda simama Nairobi. So 2017 nikasimama Nairobi. Unfortunately, wali cancel my votes kwa nomination kwa sababu zenye hazikueleweka. So siku give up, nikasimama 2022 venye nilikuwa nimejipanga, ndio wananchi wakasema yenyewe this man is now mature enough, he can lead us. Yes.
Okay, Mwesh, kuna wale wenye wanasema eti wewe ni project ya Babu Owino, MP Embakasi East.
Mimi sijui, pengine waulize Babu. Mimi sijajua.
Okay.
Sasa mtu akisema mimi ni project ya Babu Owino anamaanisha nini? Yes, Babu is my leader and we work very closely, very well.
Wanasema
So mambo ya kuwa project, mimi na represent Lower Savannah, Baba na represent Embakasi East. That's what I know. Yes.
Okay, Mwesh, kuna zile vitu zenye uliandika kwenye manifesto yako, ni vitu vipi ambayo already umeshafanyia watu wa Lower Savannah?
Yeah, so far mimi zile niliandika manifesto yenye nilikuwa nayo, nilikuwa na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza lenye nilikuwa nalo ni mambo ya kuwa karibu na wananchi wa Lower Savannah. Jambo la pili nilikuwa nalo ni kushirikiana kwa karibu na wananchi wa Lower Savannah. Jambo la tatu lenye nilikuwa nalo ni infrastructure ya Lower Savannah. Jambo la nne lenye nilikuwa nalo ni mambo ya health na education. Those were my policies and those were my manifestos. Yes.
Zote umeweza kuzikamilisha?
Nafikiria umetoka kwenye umetoka, ukifika hapa, ukikuja, nafikiria kuna indicate ya kwamba hakika kazi inaendelea. So umeona hii barabara imewekwa cabros. Hiyo ni infrastructure. Ukienda pa Soweto Level 2 Hospital, madawa utapata huko. For the last years zenye tulikuwa, hata hiyo hospitali karibu ilikuwa inafungwa. But sasa hivi the hospital is very active because kuna utaratibu, kuna mwelekeo. Madawa nimeleta huko na madawa tutaendelea kuleta huko as long as watu wagonjwa wako, madawa yatakuwa. Hiyo ni upande wa health. Na mwanzo nataka kukumbusha kwamba mimi nikiingia kwa uongozi, 3 months cholera ilikuja ika strike Lower Savannah Soweto. I mobilized all medics in Nairobi County, wakakuja within 3 months, I mean within 2, 3 weeks. Hiyo mambo tulikuwa tumemalizana na mambo ya cholera. Na unakumbuka hata nyinyi, nakumbuka tukiwa na nyinyi kule Soweto ya chini pale, tukiwa tumeenda kuhamasisha watu jinsi ya kufanya nini, ya kuepuka na hii mambo ya kolera. So tukang'ang'ana ikaisha, ndio tukaanza tunaleta madawa. Na mimi sasa hivi vile ninapigana, before the end of next year tayari tutakuwa na maternity katika level 4 hospital. Already nimeongea na chief officer wa health services Bwana Mosiria, na amenihakikishia kwamba anaweka kwa budget level 2 hospital. I mean the level 2, katika level 2 hospital anaweka maternity. Nimejaribu kwenda Mama Lucy, nikienda kuona tu vile kunaendelea. At one point nilienda kwa ward ya labor ward, nikapata wale wamama wanahangaika sana kwa wakiwa wameenda kuzaa na watu wa mama wetu, na nikaapa ya kwamba ni muda mchache sana watahangaika, lakini mimi nita make sure kwamba before niondoke katika uongozi tutakuwa tumetengeneza maternity. Na hiyo ndio problem, hiyo ndio kitu nashughulika nayo, hiyo ndio bidii niko nayo ku make sure kwamba next financial year tumeweka nini, tumeweka budget ya maternity. Jambo lingine ukiangalia vijana siku hizi, ninajua ya kwamba you cannot satisfy everybody, but you can work with people. For the last one year, what have I done as David Magoba, MCA of Lower Savannah? Kanjo ilikuwa inaandika watu kitambo. Hakuna siku ya Kanjo haijaiandika imekusema kwamba sasa hii mwaka ama hii miaka 5 hatuandiki watu. Nimejaribu kuangalia my predecessors, what they did katika mambo ya employment, sijaona. But me for the last one year, Green Army first lot niling'ang'ana watu wanane wakaingia wa Soweto. Second lot, I know wale wameenda wakafanya interview, they about 16 people, na ninajua kwamba hao wote maybe kwa bahati mbaya tu, lakini most of them watapata kazi. Ninajua ya kwamba hata katika hospitali yetu hii kuna watu walikuwa wameapply, kuna clinical officers walikuwa wameapply kazi ya kwa county ndio waweze kuwa converted wawe permanent. Nimeng'ang'ana na wao, about five of them wamepata barua jana. Mimi mwenyewe nilienda kuhakikishia kwamba juu kwa maana ninajua kuna ukora pia katika hii mambo. So mimi I took up that initiative myself, nikaenda nikahakikisha kwamba wale niling'ang'ana wote wamepata barua, and they were about five. Kazi na constable Soweto nimeng'ang'ana about three young men wanaenda kuemployiwa kwa constable within one year. I know nimeemploy not less than 35 within one year, ambapo ukisimama, and I want to challenge somebody, kama ninasema uongo, mtu akuja ni challenge aseme kwamba just name five, I'll name more than 50, 20.
Na unabagua kwa hao wenye unawasaidia kutafuta kazi?
Again, nataka hawa watu wenye watakuwa wamechukuliwa, mtu aende afanye home ground work yake mzuri, ajue huyu mheshimiwa alichukua tu Waluhya peke yake, ama alichukua tu Wajaluo peke yake, ama alichukua tu Wakikuyu peke yake, ama alichukua tu Wakamba peke yake. But what I know, nimebalance all the communities, the five major communities za Lower Savannah ziko balanced. Mambo na education, so far what I have done for the last one year, first term nilikuwa na bursaries 600, nikapatia na watu 600 bursary. Second term nilikuwa na bursary 540, nikapatia na watu bursary 540. Third term yenye nimechukua already checks jana niko nazo na nimepeana tu committee ya bursary iende itengeneze vile itapeana, tunapeana next week. They'll come up with the date, tufanye nini, tupeane checks za third term. So third term checks zenye niko nazo sasa saizi ni 380, no, 370 what, 70, 76 ndio niko nazo. So katika mambo ya education I have done it. Na mimi ninang'ang'ana, ninajua kwamba sina shamba ya ECD, but ninatafuta shamba ya ECD. God willing, kama kutakuwa na uwezekano, juu ninang'ang'ana kuongea na watu wa Jacaranda Grounds. Pia kuna shamba ingine iko hapa, nasikia iko hapa Shakahola, watu wengine wanayumba yumba nayo ati wanaweza kula shamba ya kaunti, huwezi ukakula. I can tell you for free, hiyo huwezi ukakula. Kwa hiyo kama kuna mtu anang'ang'ana anayumba yumba ati yeye atakula shamba, atachukua, na mimi natafuta shamba kuweka Institutions, I think hatutaendanisha. So mimi ninajua ya kwamba ECD naenda kuweka. Mimi ninajua ya kwamba mambo na kasoko pia ninaenda kuweka. Mimi ninajua ya kwamba hapa people can just talk, but at the end of the day I'll give direction.
Mheshimiwa, nilikuwa na swali.
Yes.
Pongezi sana kwa kazi ambayo umefanya haswa katika kutafuta ajira kwa vijana, na pengine tu haswa kwa wale vijana ambao wako pale katika uwanja wa Jacaranda, bunge la mwananchi. Pengine unaweza peana tu hatua, kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba vijana wale hawana kazi, na pengine measures gani umechukua katika kusaidia wale vijana kuweza kujikimu?
Mimi nataka kuhakikishia jambo moja. Katika vijana wa Jacaranda, nyinyi mnajua kwamba tunafanya nao kazi mzuri sana, na ya mwisho yenye tulikuwa na nyinyi pamoja, nakumbuka tulikuwa na nyinyi pamoja, ilikuwa kwa matanga huko Siaya. Mnajua nimeshirikiana na wao, gavana akawapatia basi ya 62 seaters, nikashirikiana na nyinyi, gavana akaleta elfu shilingi 100, nikashirikiana na nyinyi, tukaenda na nyinyi kutoka hapa mpaka wapi? Mpaka Siaya. Kwa hivyo ile kipaumbele nimepatia na watu wa Jacaranda, unless kama kuna mtu haoni katika mambo na kazi, mimi ninajua na ninaweza nikakuhesabia wale watu wa Jacaranda wale nimepatia kazi. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba oh, Magoba hapatiani bursary Jacaranda. Ninaweza nikakuhesabia ni watu vijana wangapi wa Jacaranda wale wamebenefit kwa bursary ya Lower Savannah. Na this time round chenye nimesema nitafanya, juu watu ukiwapatia kitu wanakataa. This time round nimesema nitaleta hapo mimi mwenyewe. Vile nileta ya Sakaja ile, ndio tena hapo nitafanya nini? Nitaleta hapo hivyo. So mambo na Jacaranda, ninajua watu ni wengi, lakini huwezi ukapatia kila mtu kazi. Lakini ninajua kuna pale wale pia tumefanya nini? Tumepatiana kazi.
Na swali lingine pengine kwa maneno ya Mheshimiwa Governor Sakaja, Dishi na County, pengine imeweza kufika Lower Savannah, na maoni yako ni yapi kuhusiana na Dishi na County?
Maybe nikianza mambo na Dishi na County is a very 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 wonderful program. Mimi kwanza ninashukuru. Jambo la pili ninaikaribisha. Sababu gani ya kushukuru? Wakati Sakaja alikuwa anapeana chakula wakifanya testing kule social hall, I mean kule City Hall, mimi nilikuwa nimepewa chakula ya kuletea wananchi wa Lower Savannah siku hiyo same same day, na nikaleta lori mbili nikalisha watu wa Lower Savannah wote. Hata najua kwamba huku wote, but nililisha more than 1000 people from Lower Savannah on that particular day. Kwa hivyo mimi mwenyewe nilikula hiyo chakula siku hiyo, na nikaona ya kwamba hiyo chakula ni ile yenye nakulanga kwa nyumba yangu hii. Hakuna tofauti ya ile chakula nilikula siku hiyo na ile chakula nakulanga hapa kwangu. Kwa hivyo mimi najua kwamba Dishi na County na watoto wetu, mimi kusema ukweli mbele ya Mungu, ile siku nileta hapo hii chakula, watoto walitoroka shule wote wakakuja kuchukua hiyo chakula hapo, na wengine wakawa hata wamebeba nini, ndoo. Wale umemaliza kula, unaweka wengine, unafanya nini? Unaenda kula, unaenda unapelekewa sasa, unakula na wanakula nyumbani. Ninataka kuhakikishia kuna familia zingine huku humu ndani, mtoto akitoka shule anaenda anafanya kibarua na apelekee mzazi akule. So mimi I'm supporting that one and I'll always continue, I'll continue supporting the program. Kama hapa tuko na shule moja ya public ambapo ni Ediville Primary School. Ediville Primary School wako kwa program na wanapata chakula. Nimekaa nikiulizia every time, hakuna siku wamekosa hiyo chakula katika mpangilio ya Dishi na county.
Swali lingine, usiku wa kuamkia jana tuliona moto uliweza kutokea pale eneo la miradi ambalo ni majirani tu ama Ni majirani na hapa Lower Savannah. Pengine kuna wakaaji wa Lower Savannah ambao waliweza kuathirika kutokana na mkasa huo, na iliweza kusemekana kwamba ile gas supply ambayo ilikuwa pale ilikuwa illegal. Pengine pia Lower Savannah kuna watu ambao wameweza kusumbua kuhusiana na hayo, na maoni yako ni yapi kuhusiana na gas kukua katika residential area?
Mimi nataka kuchukua nafasi kusema kwamba I'm really regretting because kama administrators walikuwa keen na kazi yao, hiyo kitu haingefanyika. Hiyo ni mambo ya administration, na nataka tu ku urge administrators wafanye nini? Wafanye kazi because mheshimiwa, mtu kama mheshimiwa, kuna kazi yenye inastahili kufanya. Administrators kuna kazi yenye wanastahili kufanya. Kwa hivyo hata nakumbuka babu kuna wakati alipinga hiyo kitu, lakini wakampuuza. So mimi nataka kuambia, ukiwa wewe ni ward administrator, ukiwa wewe ni sub county administrator, please just do your work. Juu kwa maana ile kazi umeajiriwa kufanya ni kuangalia vitu kama hizo. Kama kuna mali iko na shida, fanya nini? Tengeneza. Kama kuna mali pameenda kombo, rekebisha. Kama kuna mali mtu amejenga kwa barabara, toa. Juu kwa maana kuna all these problems yenye tunapata, some of them tunaweza kuzizuia. Kwa hivyo katika hiyo mambo ya moto ya Embakasi, as a leader ninasema ya kwamba isiwahi irudiwa tena, na nachukua nafasi hii pia kusema kwa familia zenye ziliathirika, poleni sana. Ninajua kwamba county government inawashughulikia mambo ya katika disaster, kitengo chetu cha disaster kiko very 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 strong, na ninajua kwamba itafikia kila mtu kwa wale watu waliathiriwa.
Na Mwesh, uko na mpango gani ukienda kutembelea watu ambao walipata msiba huo kwa eneo ya MCA mwenzako?
Niko na nimetafuta blanketi kidogo, next week nitaenda kutembea huko angalau niwapatie kitu ya kujifunika. Yes.
Maybe ungeweza kushauri aje au macartels, cause walikuwa nasema ni macartels ambao wamefanya hiyo tukio imefanyika. Uko na jambo gani ya kuwaambia?
Cartels ni watu wetu na cartels pia ni wanadamu kama sisi. Kwa hivyo mimi ninataka kuwaomba ya kwamba chenye wamefanya na chenye kimefanyika wao wenyewe pia wameona, na pengine baadhi yao pia familia zao zinaweza kuwa zimefanya nini, pia zimeathirika. Let them just give the government space ifanye kazi yake.
Okay, yesterday Deputy President alisema that the victims are going to be compensated. Do you think that he was being truthful or the government might not?
I cannot comment on that one.
Okay.
Yes.
Na mheshimiwa, kuhusiana tu na hilo swali bado, tuliona jana pale ambapo huo mkasa ulitokea, wananchi wamekuwa na hisia tofauti tofauti, na umesema kwamba cartel ni watu wetu. Pengine unahisi kwamba cartel inafaa kufika mbele yenu kama lawmakers uweze kuexplain hiyo. Na swali lingine ningetaka kujua kutoka kwako, je, hapa kuna katika eneo lako kuna wale cartels ambao wanakusumbua na shida kama hiyo ambayo ilifanyika jana?
Ujue cartel, sababu ya mimi kusema kwamba cartel ni watu wetu ama ni kama sisi, ni wewe tu mwenyewe unataka kufanya kwa uwe cartel. Lakini ukijifanya uwe cartel uumize wenzako, unataka kuniambia kwamba unafikiria Mungu anafurahia? Sidhani kama Mungu anafurahia. Kwa hivyo what I'm saying, kama unajua kwamba unafanya kazi yenye haustahili kufanya, wachana nayo. Na kama unajua kwamba unafanya ile kazi yenye inaenda kuumiza mwenzako, pia fanya nini? Wachana nayo. Just do the right thing at the right time. Thank you.
Mweshi, tunaona kama watu wa ODM kesho mko na mkutano pale kama Kamukunji. Kama watu wa ODM ni unaweza mjipanga aje kuhusiana na hiyo mkutano ya kesho?
Come again?
Amesema kesho kuna mkutano wa ODM pale Kamkunji, mmejipanga aje kama watu wa ODM during your registration?
Sisi watu ODM huwa hatupangwi, tunajipanganga na hata kesho mtaangalia, mtakuwa tumejipanga, tunajituma na kesho tutakuwa tumejituma. Hakuna mtu akutulipa sisi, hakuna mtu akutupatia chochote. Tutatembea, hata mimi niko mmoja wao, natoka hapa na timu yangu, kutoka hapa watu 500 kutoka hapa tukitembea mguu mpaka Kamkunji. Kwa hivyo tumejipanga.
Na mheshimiwa, pia tukisonga mbele tumeweza kuona na tuna haswa hapa eneo lako la Lower Savannah, tunajua pia Kayole iko eneo hili. Pengine mheshimiwa, tunajua hapa kuna informal settlement sana. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii affordable housing plan ambayo mheshimiwa rais ako nayo? Unaisupport kwamba zile nyumba ziweze kujengewa wananchi?
Kwanza nitaanza na mambo ya infrastructure. Mimi katika county government tuko na partnership na World Bank yenye ime allocate Nairobi County mzima out of 85 wards, tuko na program na ward nne, na katika hiyo ward nne Soweto imepewa lion share kwa mambo ya infrastructure, barabara, street lights na sewer line. Mimi katika Lower Savannah nimepewa allocation ya 600 million ya kutengeneza barabara zetu za Soweto na World Bank. Already wamesha sign contract. Already contractor amefanya nini? Amesha kuwa identified. Juzi walikuwa wamekuja kufanya nini? Ku verify the beneficiaries wa zile vibanda zenye zitapatikana kwa zile barabara zenye hizo barabara zinaenda kupitia. Kwa hivyo mambo na Soweto kuwa slum in 2 years time, nafikiria Soweto itakuwa kama these other estates, na najua ya kwamba katika barabara mingi za Soweto in 2 years, 3 years time nitakuwa nimeshaweka lami. Katika national government pia ukiteremka huko chini, Mheshimiwa Babu Owino already amefanya nini? Anatengeneza barabara za mbunge. Mimi katika Ward Development Fund yangu niko na barabara hii barabara yenye imepita mkiona iko na cabros, iko na BQ moja na barabara moja mbili zenye zimebaki. Engineer, nafikiri engineer alikuwa anarudi kwa site in the next 2 weeks. Moroto kuna barabara mbili. Then this financial year 2022 2023 nilikuwa na allocation ya 23 million kwa barabara ile ya Galilee Social Hall Road. Already contractor ameshakuwa identified, maybe in 2-3 weeks time atakuwa ameanza kazi yake kwa ground. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia hizo barabara zote unaona ya kwamba Uislamu ile kitu watu walikuwa wanafikiria Soweto ni Islamu itakuwa imefanya nini, imecover up 60%. Kwa hivyo Soweto sasa saizi again siwezi nikasema iko katika ile group ya slum. Mambo na affordable housing, nafikiria hata hii government ikiwa inasema mambo na affordable housing, former president Mwai Kibaki wakiwa na our party leader Raila Amolo Odinga ndio alianza mambo ya affordable housing, na ikawa program ilikuwa inaendelea mzuri sana, na hakuna mali, and I'm also surprised ya kwamba sasa ile affordable housing yenye tunaambiwa ya kwamba i affect my payslip ndio ufanye nini, ndio utengeneze affordable housing. Mimi kama Magoba, maybe ile kanyumba niko nako hapa kananitosha. Kuna haja gani nikose kusomesha mtoto wangu ili unachukua pesa yenye ningekuwa nasomesha nayo mtoto unaipeleka kwa affordable housing? Kulikuwa na that program ya affordable housing. Mimi kivyangu ingeendelea vile ilikuwa kuliko sasa ati wananchi wachangie hiyo pesa ndio ifanye nini, uende force kuwajengea affordable housing. Najaribu kucalculate Kwa mfano mimi juzi nilikuwa najaribu kuangalia nikapata natoa almost 4000. 4000 for 5 years yenye itakuwa for 3 and a half years yenye niko kwa kiti itakuwa imefika pesa ngapi? Na hii nyumba nitanunua nitapewa kwa pesa ngapi? Kama nitakuwa nimepata kura ama nitakuwa sijapata kura, do you think that I'll manage? Of course I'll not manage. Let us just be realistic. To some extent it bites, but that's the reality. You can condemn me, but the truth of the matter is it's not working. It's not working. Ni kama tu unachukua shindano unadungilia, na mimi sina malaria, kuna force malaria iku. I mean, so what I'm saying, let us go back to the program that we had before, the affordable housing. But whatever we are doing here for right now, niko na wananchi.
Lakini mheshimiwa, tumeona rais anasema kwamba serikali haina pesa na naibu wake pia amesikika kwa wingi sana akisema kwamba they inherited empty coffers. Serikali itapata vipi pesa za kutengeneza hizi nyumba kama hawatakata wananchi kwa mshahara yao?
What are the priorities? Priority ni nyumba ama ni chakula? Ukinipatia nyumba na uninyime chakula, utakuwa umenisaidia kiwango gani? Ukinipatia nyumba na watoto wangu waendi shule, utakuwa umenisaidia kiwango gani? Mbona ukisema I wish ungekuwa unaniambia kwamba unakata hii pesa tupelekee watoto wetu shuleni. I stay here. Saa 12 wamama wamefika hapa kwangu. Kuna school fees, kuna rent, kuna school fees, kuna school fees, kuna school fees. So I wish tungekuwa na mambo ya mwafaka katika hiyo mambo ya housing. Juu kwa maana ukiangalia the whole thing, how am I benefiting? Nataka pia uniambie. Maybe you can advise, you can educate me or advise me on that one. But where I sit right now, it's not a priority.
Okay, Mwesh, tukimalizia malizia, kuna watu wengi ambao wameogopa kukuja huku Lower Savannah wakisema insecurity iko juu sana. Ni nini ambayo utafanya kumaliza hayo?
Ni wapi insecurity imekuwa Lower Savannah? I am telling you. Mimi hutembea hapa Soweto peke yangu saa 6, saa 5, saa 4, saa 7 ya usiku. Soweto is very safe. Let them just come. I can assure you, I can assure you, I can assure them. Soweto iko sawa.
Mm.
Watu wanatoka siku hizi watu wanahama Kayole, wanahama kule wakikuja Soweto because wanaona kwamba Soweto ndio kuko safe.
Mm.
Mm.
Na mheshimiwa, tukienda kumalizia, pengine maoni yako, uhusiano wako ni upi na bunge la mwananchi? Kwa sababu pale kama kiongozi tumeona vijana wale wamekuwa wakiweza kuvutana sana na askari wakiwashika. Uhusiano wako ni upi na ni nini ambao umefanya sasa hivi tumeona kumeweza kutulia mpaka vijana wale wanafanya michezo na polisi?
Katika in life kuna katika maisha kuna kuanga na kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kufurahi na pia kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuhusiana na watu. Katika bunge la mwananchi, hao ni my people, they are my voters and as my voters lazima nikae na wao mzuri, lazima ni tusaidiane na wao mawazo kwa mawazo. Kama kwa mfano juzi wakati tumekuwa na tournament ya askari na bunge la mwananchi, so wewe unaona wame move closer, na hata walikuwa wanaambia hao askari kwamba wao ni ndugu na dada. Kwa hivyo wakiona wao waki demonstrate wasikue na ubaya na wao because wao wanafanya tu ile kitu ama ile kazi sheria imefanya nini, imewaruhusu kufanya. Na pia mtu akifanya akidemonstrate, jaribu kujiuliza mbona ana demonstrate. Badala ya kudemonstrate, can we come sit down and discuss? Tuache mambo ya demonstration. Demonstration huanga the last resort katika maisha yetu. Na sisi kama watu wa ODM, nataka kurudia bado, Kwa maana wale watu wa bunge pale wengi wamewekwa ni watu wa ODM, of which we are proud of them. Sisi kama watu wa ODM, ODM ndio imekuwa kipaumbele kutetea watu wa Kenya at large. Kwa hiyo kama ni ku demonstrate ndio mshahara yangu isiguzwe kwa mambo ya house levy yenye sielewi, then be it.
Okay, wewe kama mbunge kiongozi wa bunge la Jacaranda, MCA mwenzako wa hapa Savannah alianza kupitiana na mmoja wa bunge la Jacaranda. Ni nini ambayo unaenda kufanya ndio amani iweze kuendelea, kusikuwe na vurugu kwanza kama kesho?
Hapana, hao ni marafiki na najua hata jana walikuwa pamoja na wakaongea maneno. Nadhani kama ilikuwa tu ni hapa na pale, lakini all is well. Hawana shida yoyote.
Mheshimiwa, swali la mwisho, tumekuona Emuhaya ukitembea na baba ukimsaidia katika ODM registration. Pengine unamezea kiti gani 2027 now that ume overwork Lower Savannah?
Mimi ninataka kulinda watu wa Lower Savannah. Na jambo la ninataka kuwashukuru pia, mumefanya your own observation. Kwanza watu wa Lower Savannah wamekuwa watu werevu zaidi. Yuko maana hizo miaka zingine wamekuwa watu wako how, maybe watu walikuwa wanafikiria kwamba ni hawakuwa na mwelekeo, na tukasema ya kwamba sisi kama watu wa Soweto tunataka one of our own, and I'm proud to be one of the Soweto people because ukijaribu kuangalia kuna watu tulikuwa tukichagua wanatoroka, tukichagua na tukasema ya kwamba tutatafuta mtu mwenye tunakaa na yeye, yeye ndio huyo ndiye anaelewa shida zetu, huyo ndiye anaelewa kila kitu yenye tunapitia. Kama tunakula sukuma tukule pamoja, kama pia kuna kanyama tukule pamoja, kama tuko na omena tukule pamoja, kama tuko na matanga tunashirikiana, kama tuko na mwenzetu ameshikwa tunashirikiana. Na mimi katika 2027 mimi nitafanya kazi ya watu wa Lower Savannah. Sina mpangilio ingine.
Okay, asante sana mheshimiwa.